Opposition members of parliament walked out from the National Assembly when MPs were voting on the Affordable Housing Bill 2023. The bill now heads to the Senate after sailing through the third reading. Citizens across the country have expressed their views on how members of parliament have voted for the bill. Felix Wanjala now reports.
Suna Member of Parliament Junet Mohamed, who is also the minority whip, led the other opposition lawmakers in storming out of the parliament where the MPs were voting on the amendments of the Affordable Housing Bill, which was stopped by the court for lacking legal framework.
We have decided now to walk out from the committee of the whole house. We are going to prosecute now this matter in the public court, and we are going to tell Kenyans who is against them and who is with them.
Kenyans have serious things ranging from unemployment, high cost of living, to high cost of education that should be discussed on the floor of the parliament. Housing is a private good that should be left to Kenyans to decide on their own by providing jobs and letting them build their own houses.
The process that is going on is purely robotic, it is meaningless, it is prejudged, it was agreed in Naivasha.
Kenyans' payslip is constrained already. If you intrude into somebody's payslip and you start deducting gross, do you really understand what you are doing?
He is determined to push it, whether Kenyans like it or not, whether you are crying, he does not care. This bill is not good for Kenyans.
Now the bill has sailed through the third reading and will be discussed in Senate House. Majority Leader Kimani Ichung'wah said as members of the parliament, they have exercised their duties in the National Assembly.
This is the true spirit of democracy, that often the majority will have their way and the minority will always have their say.
The members of the National Assembly from opposition side are now seeking alternative way through legal action for their concerns to be heard. Citizens across the country have expressed their views on how majority of legislators voted in support of the bill, accusing them for failing to understand the hardship they are undergoing, urging senators to think on how the bill will affect their lives.
Sasa mimi naona hii maneno hata kama mahakama ilikuwa imesitisha na tena ikawapatia break ya kwamba kama unaweza enda kwa bunge wajadili waifanyie marekebisho kidogo, mimi naona ni kama serikali yetu hakuna pahali inatupeleka. Walete miswada ambayo inasaidia mwananchi wa kawaida kama sisi. Walipokuwa wakisanya kura, wakitafuta uongozi, walikuwa wanatuambia oh, sijui nini nini nini, boda boda, mama mboga. Sisi watu tunahangaika, tunavaa tu lakini hatuna kitu ya kufanya, tunapita pita tu hapo kwa stage, hata labda tukue watu waambie bwana, utafute mtu tuletee hapa tukupatie 10 bob. Sasa hiyo mambo ya affordable housing sioni kitu inasaidia. Serikali itafute miswada ingine ya kupeleka bungeni wapitishe, waache hii mambo mengine.
Imepelekwa kwa senator wapitishe. Mimi nimekataa, bunge wetu John Makali asikubali na angeweka no, ndo at least wao wakazi wa chini na wajuu wakuwe na makazi zao, kila mtu akuwe na maoni yao, kila mtu akuwe na kitu ambacho akitaka kutoa anataka kupanda kitu fulani apande bila kuuliza. Lakini serikali imesema tunataka kuleta affordable houses, wananchi watoke huko chini mashambani huko wakuje town waishi kwa hizi manyumba, ndio hizo shamba zao zitumike kama za ukulima. Hapo kila mtu atakuwa na ufinyaji, hakuna mtu atakuwa na.